Habari ya pili inaendelea kwenye watu. Kufuatia tume iliyokuwa ya Bwana Mawembe Mwanawani kwenda kuchunguza mahela na kusababisha uongozi mzima wa serikali kupangananuka, waziri wa nani kwenda kwenye nani, waziri wa huku, huyu huyu kupigwa chini, huyu kugeuka miguu juu. Hatimaye Mwanawani Bwana Mawembe ameonyesha kali ya mwaka na ujasiri na roho ya kizalendo pale alipotinga kwenye ofisi ya amiri. Ameenda kwenye ofisi ya amiri jeshi. Kwa amiri. Kaende kwa amiri, amebeba kibisifike ile ya kubebea hela ili. Ameingia kwenye ofisi ya amiri. Ameenda kufanya nini ofisini kwa amiri? Zukusi mwanawani uje ushuhudie. Uje ushuhudie alichoenda kukifanya kwa bwana nani.
Kwa kweli Waswahili wanasemaga mkono mtupu haulambwi. Sasa baada ya kuzunguza zunguza na mwenyekiti ile kamati Bwana Mawembe akakaa akasikia akaona ile hela pesa nyingi sana, basi akakaa akasikia akaona bora aonane na rais wa comedy, aende akampe japo senti ilobakia.
Ndio mheshimiwa. Ubonile?
Ah, uko nile maembe.
Mawe.
Mawembe. Ah, Tambombo.
Tununu itoro. Twakumyene.
Ah, nzuri kabisa. Ah, mbona uko kimya uonekani mheshimiwa?
Nafikiri ni vile mpangilio tulivyokuwa tumeupanga. Utakumbuka katika kuwakilisha matokeo ya uchunguzi wetu tulikuwa tumetoa maagizo kwenye serikali kwamba
Na samahani. Jimboni kwako nasikia ulipokelewa vizuri. Sasa nasikia ulipokelewa vizuri, ulipokelewa kwa vigelegele, ulipokelewa kwa shangwe.
ndio. Kwa kweli nashukuru Mungu.
Sasa yeah.
Nyumbani waliuona mchango wangu wa jimbo langu linathamini kile ninachoweza kuifanya.
Nasikia Wanyakyusa alitaka kuvunjika miguu. Alipiga mangoma, nasikia walikuimbia nyimbo za
Sana za Kiruga, kikabila, na nilipoke na yote hiyo nilikuwa nikipokelewa kwa shangwe kwa sababu waliweza kutambua mchango wangu katika serikali.
Kiruga.
Na
Mawembe, wewe ni mtu mzuri.
ndio, lakini nasikitika mheshimiwa bwana, Naona utaratibu wako hujanikumbuka.
Kukukumbuka kwa maana ya
Kwamba kwenye hii nani sasa. Anyway, nafikiri hilo tutaliongea baadaye kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo pia nilipanga pia tutakuja kuzungumza. Lakini kulikuwa na maneno ya Watanzania ambayo pengine walifikiri Mawembe alafu ndugu yangu Silili na injinia tumeamua kunyamaza kwamba hatulitambui hilo. Safari yetu ya uchunguzi huu ilituia ngumu. Budget iliyotengwa na serikali kupitia bunge lako tukufu kwa ajili ya sisi kutuwezesha kwenda kuchunguza uchunguzi huu tuliowajibisha katika tume ni pesa ambayo kama tungekuwa wafujaji au watafunaji wa pesa ya serikali ilikuwa haitoshi kabisa. Kwa kweli bajeti ya kulala chumba kimoja usiku mmoja katika hoteli ya International Pavilion Barbershop ilikuwa ina cost shilingi za Kimarekani, wao wanaita dola, ni dola za Marekani shilingi 10,000, dola 10,000 za Kimarekani. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinatokea hapo mheshimiwa ni kwamba injinia alipe dola hizo, Silili alipe dola hizo, Mawembe nilipe dola hizo, mjumbe mwezi wa kwa kweli ingetukosti. Na siku tunazotafiti pale utakuta sasa na siku tulizopewa za kuchunguza ni chache kiasi ambacho hela yote ingeishia katika lile. Lakini nikapata wazo moja. Nashukuru Bwana Silili, yeye sio mzito kubeba vifaa na japo kwenye hao watu wenzetu wa ndege za kwenda huko wanasumbua kubeba mizigo, lakini aliweza kufanikiwa kubeba jiko moja la stove ya Mchina, akabeba sufuria mbili, akabeba kisu na mwenzetu injinia, kwa sababu mambo ya jikoni yeye ndio injinia. Tunashukuru sana, alikumbuka kubeba, kwa sababu kitu kama salt, chumvi kwa wenzetu kule ni very very expensive.
yani,
Unaona?
unajua
Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya sisi tulikuwa tukiishi Los Angeles. Kutoka hapo Los Angeles, unaona, ambapo ni mtaa wa Aroma, tunakwenda mpaka tunafika sehemu ya utafiti ule. Tulikuwa tunapanga siku 10 10 za awali.
hold on.
Okay.
Hold on. Hello mheshimiwa. Hello. Naomba nipigie baadaye kidogo nina kikao.
Naomba nipigie baadaye kidogo, ninakaa mheshimiwa. Okay, asante sana. Ni waziri wa ulinzi.
Naona atakuwa na wasiwasi, nafikiri nataka kubadilisha tena ni kwa sababu ulishakubadilisha.
Hawa watu wote wanakuwa waamini, kwa sababu tangazo linasema kwamba unakaa si kwa maana ndiyo maisha yako yote, unaweza ukapita pia.
Umefika, yani pale hujafika. Na ni kama yani nani sasa hivi majukumu ya viongozi wa ngazi za juu wa serikali sasa hivi ni viongozi wa mpito.
Wampite kwamba hata na nani nimeenda Chalinze juzi mzee ananiambia sasa vijana sasa hivi, nikamwambia mzee, hizi sio zile enzi zenu zile bwana. Nikamwambia sasa hivi upo pale, ukifanya vizuri utaendelea kuwepo.
Na mimi kwa hiyo mheshimiwa, katika pesa tuliyokabidhiwa na serikali tuna kiasi ambacho ni salio. Kwa hiyo naomba nianze kukabidhi kiasi cha pesa ambacho kilichobaki katika kuchunguza suala hili zima la wenzetu wa Lichi Lichi. 10,000, 20, 25, 26, 27, 27 500,
Hamkubahatika kurudi na dola, kuzibadilisha zile dola.
28 na 100. Tulifanya hivyo, tukasema tubadilishe pesa hii ikawe katika dola, lakini thamani yake tukafikiri wakati wa kurudisha inaweza ikatuaibisha, kwa sababu hizi zote zinaweza kuingia kwenye dola moja na bado isitoshe, kwa sababu unajua kuna dola 100 ambayo ni sawa sawa labda na laki na hii hata 50,000 haijafika. Kwa hiyo tungeweza kuingiza alafu ikatupa wakati mgumu.
Sawa. Mimi niwashukuru kwa Bwana Mawembe, wewe pamoja na kamati yako, lakini pia niwaahidi tu kwamba utaendelea kuwa mwenyekiti wa kamati za uchunguzi mpaka 2010.
Ndiyo.
Na ningeomba uende kwa wenzio useme mheshimiwa amepokea chenji iliyorudi, ile bajeti tuliyopewa na watu wa mjengoni, na nitawapa shilingi 1,000 na nyinyi mtakunywa soda.
Nashukuru sana. Ndiyo.
Nitawapa 1,100 na nyinyi hizi mtakunywa soda.
Asante. Ndiyo.
Alafu hizi zitakwenda kwenye hospitali za government kwa ajili ya huduma ya kijamii zaidi.
Nikaripoti habari hii ambaye mtu arudisha chenchi watoto daru fulani kutegemea ni mimi nileta habari hii, ni mzee wenu ambaye kizee cha shamba mnambena ambaye sina hata meno, kwa Kiingereza nasema menoless. Nimeajiriwa na The Comedy jana.
Bwana nani usitake kutuchezea. Hili neno sio mimi nanikasirisha na kupasua sasa hivi mimi. Kwa nini mna nani? Unarudisha tu chenji vipi? Eti kumbe ameenda lengo lake akarudisha chenji gani ya kurudisha? 10,000, 25 na 6 na 7 na 28. Katika nani yale yote uliyopewa umerudisha 28.